Nasaha 24 TV.
Yatupasa sisi Waislamu kumuomba Mwenyezi Mungu na kuelekeza haja zetu zote na matarajio yetu yote, yawe mazito yawe mepesi, yatupasa kuyaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu katika ulimwengu huu, na Mwenyezi Mungu anapoamua kukupa jambo hakuna wa kulizuia, na anapoamua kulizuia jambo hakuna mtu au kiumbe chochote cha kuweza kukupatia hilo jambo ambalo amelizuia Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yunus aya nambari 107, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bikhairin fala rada li fadlihi. Mwenyezi Mungu anasema hakika Mwenyezi Mungu anapokuzuilia kupata madhara wewe, au Mwenyezi Mungu anapotaka upate madhara, basi hakuna kukuondolea madhara hayo. Lakini Mwenyezi Mungu pindi anapokutakia kheri, hakuna kuzuia kheri ambayo Mwenyezi Mungu anakutakia. Na Bibi Aisha anasema katika hadithi ambayo kutoka kwa Bwana Mtume, sallallahu kulla shay'in hata sa'ya au hata sayra an-nar fa inna Allaha law lam yuyassiru lam yatayassar. Bibi Aisha anasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, hata jambo la kutembea kwa ndara zako, kwa viatu vyako, piga kwa hatua, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kama Mwenyezi Mungu hajakufanyia wepesi katika hatua zako, basi hutasogea mahala popote. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume anatuambia katika hadithi ambayo imepokea Abu Huraira, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu fi shadaidi wal kurab falyukthir du'a fi raha, yule ambaye anataraji sana dua zake zijibiwe au matatizo yake yaondolewe, basi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya upweke na hali ya unyenyekevu. Ndugu zangu Waislamu, kumuomba Mwenyezi Mungu ni jambo la wajibu kwetu sisi wanadamu, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye yuko katika ulimwengu. Kwa hiyo inabidi tujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadri unavyoweza, na wala usichoke Muislamu, na wala hutakosa kheri kama wewe utamuomba Mwenyezi Mungu sana, basi labda wewe utakosa kheri, au Mwenyezi Mungu ukimuomba sana basi Mwenyezi Mungu atachoka. Hapana. Na Mtume anasema katika hadithi ambayo imepokea Abu Sa'id al-Khudri, anasema ma min muslimin yad'u laysa biismin wala qati'ati rahmin illa a'tahu Allahu ihda thalath, imma an yu'ajjila lahu da'watuhu wa imma an yudkhilaha lahu fil akhirah wa imma an yadfa anhu min as-su'i mithluha. Faqala ahadu as-sahaba idhan nukthiru ya rasul Allah, faqala sallallahu alayhi wasallam wallahi akthiru. Anasema na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna Muislamu yoyote ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu dua yoyote, dua ambayo haina madhambi ndani yake wala haina kukata undugu, yaani kuomba dua wewe ya kufanya madhambi, hiyo dua Mwenyezi Mungu haipokei. Lakini kuomba dua ya kukata undugu, kwamba wewe fulani mimi kwako sitokuja, wewe hivi, wewe mjomba una shida, wewe matatizo, dua za hivi Mwenyezi Mungu hazitaki. Kwa sababu Mtume anasema hakuna Muislamu yote ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu pasina kuomba madhambi na kukata undugu, ila atahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjibu dua yake na atamjibu kupitia mambo matatu. Anasema la kwanza, imma an yuajjila lahu da'watahu, ima Mwenyezi Mungu ataichelewesha dua yake, atachelewesha majibu yale maombi yake aliyoomba. Wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, ima atamwekea jambo lake ili akampatia akhira. Wa imma an yadfa anhu min as-su'i mithliha, au atamuondolea jambo baya lile ambalo amelitaka mfano wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu kwa namna anavyotaka yeye, ima atakujibu kwa haraka, ima atachelewesha, lakini anaangalia hili jambo lina kheri gani kwako. Kwa sababu Muislamu unaweza kuomba pengine dua nyingine ukatarajia kwamba wewe kwako unaona je, lile jambo ni zuri kwako, pengine jambo lina madhara kwako, basi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake huwa anakuepusha lile jambo. Lakini anatuambia Ibn Umar radhiallahu anhu anasema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man fataha lahu babu du'a futihat lahu abwabu rahma wama sa'ala Allah An yasala al-afia. Anasema Ibn Umar, mwenye kufungua mlango wa maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa rehema. Na hapana jambo ambalo Mwenyezi Mungu anapenda sana mtu aliombe kuliko jambo la kuomba afya. Wa inna du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil. Anasema na dua ina manufaa kwa jambo ambalo linateremka na jambo ambalo halijakushukia, jambo ambalo limekushukia au halijakushukia. Na anasema wala yaruddu al-qadaa ila dua, na hakuna jambo ambalo linarudisha nyuma maamuzi ya Mwenyezi Mungu au qadhaa ile qadari ambayo Mwenyezi Mungu amekadiria isipokuwa dua. Hakuna njia nyingine yoyote ya kurudisha qadhaa ya Mwenyezi Mungu isipokuwa dua. Fa alaikum biduai, basi fanyeni sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, dua kwa Muislamu ni ibada, na ibada yoyote inatakiwa Muislamu asiingize shirki ndani yake, afanye dua khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema fa min adabi duai wajiba an yukhlisa al-abdu fi da'wati lillahi ta'ala. Yani Muislamu unapoomba dua yako yote ifanye ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiombe kupitia makaburini, usiombe kupitia kwa fulani, usiombe dua yako kwa kuingiza shirki ndani yake. Labda nikipitia kwa fulani Mwenyezi Mungu hana sekretari, Mwenyezi Mungu hana mtu wa katikati, Mwenyezi Mungu hana care of. Muislamu yoyote ukimwamini Mwenyezi Mungu ukamfuata Bwana Mtume, unaomba dua yako wakati wote na mahala popote, na Mwenyezi Mungu anaikubali dua yako. Kwa hiyo lakini cha muhimu, dua tufanye khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye dua kwa ajili ya matambiko. Kuna wengine wanakwenda kwenye maeneo ya matambiko, maeneo ya misitu. Mwenyezi Mungu muombe dua mahala popote, na dua yako ifanye khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Jinn aya nambari 18, wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti kwa za Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi msimuombe Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha na yeyote. Yaani usimshirikishe Mwenyezi Mungu katika maombi yako, muombe mwenyewe, jielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe mwenyewe, mlilie shida yako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hatakuacha, bali ataipokea dua yako na ataijibu dua yako, lakini ifanye ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile ndugu zangu, katika jambo ambalo linapendeza katika dua zetu, tuombe kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anasema na hakika Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri, basi ombeni kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usiombe kupitia jina la mtu, kupitia jina la sharifu, kupitia jina la kaburi, hapo unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu, bali wewe omba kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri sana, basi ombeni kutumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika dua zetu ndugu zangu, tusisahau kumwombea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zetu, kwani Sayyidina Umar bin Khattab anatuhusia anasema, inna du'a mawqufun baina as-samai wal ardi la yas'u minhu shay'un hatta tusalli ala nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Anasema dua huwa inasimama kati ya mbingu na ardhi na haisogei isipokuwa inapandishwa dua kwa swala au kumwombea dua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu unatakiwa kila siku unapoomba, omba mambo ya kheri na kuepukana na dhambi. Ndio dua ambayo inapendeza, dua ambayo Mwenyezi Mungu atakujibu, na dua ambazo Mwenyezi Mungu ametuhusia kuziomba. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, yustajabu lilabdi ma lam yad'u biismi au qati'ati rahm. Bwana Mtume anasema mja hujibiwa dua yake asipoomba madhambi au kukata undugu. Yaani ndugu zangu, angalia jambo la kukata undugu, Mtume kalisema kila mahali katika dua humu. Ina maana kukata undugu ni jambo baya sana katika Uislamu. Jambo la kukata undugu ni baya sana katika Uislamu. Kila mahali unaposoma hadithi ya dua, basi Bwana Mtume kaweka dhambi na kaweka kukata undugu. Anasema yustajabu lilabdi ma lam yad'u biismin au qati'ati rahmi, hujibiwa mtu dua yake, mja hujibiwa dua yake pale anapoomba katika dua zake hakuna dhambi wala hakuna kukata undugu. Kwa ndugu zangu Waislamu, vile vile Bwana Mtume anasema unapoomba Basi usianze kulalamika na kusikia bwana, mimi nimeomba bwana, lakini bwana sijajibiwa mpaka leo, kila siku naomba naomba. Kwa Muislamu hatutaki kuwa na dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema pale mwanzo, Bwana Mtume anasema huenda dua yako ikajibiwa kwa haraka na huenda ikachelewa kujibia, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anaona kheri itakuwa kwako katika kuchelewesha au kwa haraka ile jibu lako. Kwa hiyo usije ukaona kwamba dua yako imechelewa kwanza kusema na mimi naomba naomba lakini sipati. Ndio Bwana Mtume akasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal ma lam yu'ajjil, hujibiwa mmoja wenu asipokuwa na haraka kutaka kujibiwa. Anasema Bwana Mtume anasema huyo mtu anasema da'autu falam yustajib li, nimeomba lakini sijajibiwa dua yangu. Wewe unaomba asubuhi mpaka jioni ujibiwe, haiwezekani. Ukienda kuomba kazi kuna muda wako wa kujibiwa. Sasa Mwenyezi Mungu anaangalia lipi na kheri kwako, ndio muda ule Mwenyezi Mungu anakupatia na kukupa hilo jambo ambalo umeliomba. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukaomba kwa sababu na mimi naomba naomba lakini sipati. Hapo unapima imani, kwa sababu lazima Muislamu upime imani, ongeza katika subira, omba omba, usichoke kuomba, kwani kuomba ni katika ibada, na kila unapofanya ibada yote lazima Mwenyezi Mungu anakulipa. Kwa hiyo tusiache kuomba, ndugu zangu Waislamu. Dua ni muhimu kuiomba kwa Muislamu wakati wote. Muislamu unatakiwa kuomba dua na muda wote, lakini muda mzuri wa kuomba dua, ndugu zangu Waislamu, kwanza kuomba dua ukiwa peke yako, lakini kuomba dua katika usiku wa thuluthi ya mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi ambayo Bwana Mtume anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailati ila samai dunya hina yabqa thuluthu layli al-akhir fayaqulu man yad'uni fastajibu lahu wa man yas'alni fa'utihi wa man yastaghfir li fa'aghfir lahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika thuluthi ya mwisho ya usiku huwa anashuka katika mbingu, anaangalia, anamwambia malaika wake, man yad'uni fastajibu lahu, nani muda huu katika wanadamu, katika waja wangu amesimama ananiomba ili nimjibu dua yake. Wa man yasalni fa'utiyahu, nani anataka kitu, nani anataka jambo niweze kumpa jambo lake. Wa man yastaghfirni faghfir lahu, na nani anaomba msamaha ili nipate kumsamehe. Amka thuluthi ya mwisho ya usiku, sali, simama, muombe Mwenyezi Mungu dua, lia kwa Mwenyezi Mungu, omba, toa machozi, kwa sababu shida haziishi, matatizo yetu haishi. Na namna Mwenyezi Mungu akatoa matatizo, ameshatuambia Bwana Mtume ni kuomba dua. Kwa hiyo muda huo ni muda ambao wewe unaomba dua na Mwenyezi Mungu inshallah atapokea na kujibu dua yako inshallah.
Ukiwa unacho unahitajika kuomba dua, ukiwa huna unahitajika kuomba dua. Alhasil, dua inaombwa mpaka katika nchi yako pia. Ombea nafsi yako mwenyewe, ombea familia yako, ombea nchi yako iendelee kuwa na amani na utulivu, na yote yanasababishwa na dua. Wenzetu, mfano kama hutuba zinazotolewa Saudia, khatibu yoyote akipanda juu ya membari inamwajibikia kuwaombea dua waliohudhuria, na inawajibika kwake yeye kuwaombea dua waliotangulia mbele ya haki. Inawajibika kwa khatibu kuiombea nchi yake amani na viongozi waliopo. Hiyo huwa inapigwa ndani ya hutuba kuonyesha kwamba dua ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hutuba ya leo iliyotolewa, kama utakuwa una matatizo mengi, solution yake ni dua, na kama utakuwa una raha nyingi, solution yake ni dua, na kama hauko huku wala huku, solution yake ni dua. Tuna mifano mingi, Shekhe kaitoa, walikwamuliwa watu kwa sababu ya dua. Na zama tulizo nazo tunadhani labda mambo yanakwenda kwa elimu zetu na ujanja wetu, mambo yanakwenda kwa dua. Kwa hiyo tumuombe Allah atujalie ya kheri zaidi kuliko kuto kumuomba. Nabii Ibrahim alipata matatizo akaomba dua, matatizo yake yakasaidika. Alitupwa kwenye moto, moto ukawa baridi na salama, lakini ni dua hiyo. Nabii Zakaria alipewa mtihani wa kutokuwa na mtoto, alinyosha mkono juu akajaliwa mtoto. Nabii Musa alipata mtihani wa bahari kutokuvuka, alinyosha mkono juu, bahari ikaganda, akavuka. Wewe ni nani usiombe dua? Watu wazito kama hawa waliomba dua. Ikiwa upo kwenye ufalme, Nabii Suleiman alikuwa kwenye ufalme mzuri kabisa, akaomba dua, Mwenyezi Mungu amdumishe kwenye ufalme wake. Kwa hiyo dua ni mada muhimu sana, na Sheikh ameizungumza nusu, nusu nyingine ataimalizia Ijumaa nyingine, pale ambapo huenda tunakosea katika dua zetu kwa sababu tunakula vya haramu, tunavaa vya haramu, tunakunywa vya haramu, hatimaye tunanyoosha mikono yetu, halafu dua hazijibiwi. Sababu ni nini haswa? Wapi tunakosea? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wenyewe tuwaombee wagonjwa wetu waliolala vitandani, tuwaombee wafu wetu waliolala makaburini, tuiombee nchi yetu iendelee kuwa na amani. Na vile vile dua ina kitangulizo chake, kama alivyosema khatibu, taka dua iende sawa sawa, jitahidi kuwa na kitangulizo. Unatoa shilingi yako 50, alafu unamwambia Allah, mimi nilikuwa na shida na ile 50, nimetoa kwa ajili yako, mimi nipe kingi kuliko kile. Hizi zote zimewekwa kwenye utaratibu, na ndio maana ukipata mtoto unachinja mbuzi, nyama unagawa kwa waumini na wahitaji, ili sasa dua yako ikubalike. Ya Rabbi, nimechinja mbuzi kwa ajili yako, naomba umkinge, umlinde mtoto wangu. Yote hayo khatibu ameyabainisha, na sababu kubwa ni dua. Kwa hiyo tusiache kuomba dua ukiwa peke yako, mkiwa katika jamaa kama hivi leo Ijumaa, tuombe dua kwa pamoja. Kila mwenye zito Allah amfanyie wepesi, na kila mwenye tatizo Allah muondolee tatizo, na kila mwenye shida Allah muondolee shida yake. Bismillah.